Kaka, shughuli ya leo ambayo tumeiona hapa, shughuli ya leo hapa nyumbani tu. Wewe angalia goli 4 jamaa za wazo wamekosa.
Lakini hata Yanga amekosa magoli mengi.
Ndio tumeona kina Mayele wamekosa magoli. Hapa tu nyumbani jamaa goli 4 wamekosa nadhani. Sasa je, kule kwa inakuwaje?
Lakini mpira siku zote sisi tunaishi kispoti. Mpira matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kutoa sare, kuna kufungwa. Kwa nini umeweka imani kubwa sana pengine Yanga anaweza akafunga?
Wanatakiwa wajipange, mashindano magumu, mashindano kila mmoja na hii sio ligi ya ABC, haya mashindano kila mmoja ana uwezo wake. Umeona uwezo wa jamaa wachezaji wao. Kwa hiyo ni magumu sana, hata wajipange, hata mechi inaenda ya marudiano wakae chini watulize akili kule wanafanyaje. Kina imani kwa mimi niangalia hapa leo ndio shughuli imeishia hapa hapa hii.
Unadhani Yanga amefeli wapi?
Yaani hii game walikuwa wanaamua wenyewe mwanzo. Ushaelewa? Kipindi cha pili Yanga ile goli. Wao jamaa wakaanza kuja kwa kasi kubwa zaidi. Ushaelewa? Umeona mwenye ligi ilivyo. Sasa ndio maana nasemaje, wakae chini, watafakari, wajipange kwa wanapokwenda ni kugumu. Kama ndo wakaenda mwendo huu, shughuli imesha hapa hapa, mimi nakwambia.
Ushauri wako kwa Young Africa?
Wajipange sana. Mashindano ni magumu. Mashindano ya klabu bingwa sio mashindano ya ligi, ni magumu. Unahitaji ujipange uwe vizuri zaidi.
Bwana, nashukuru sana kwa time.
Asante sana.
Toa nani Al Hilal.
Haina noma mwana.
Fresh.
Tuna pale. Tatizo ni nini? Tuanzie hapo.
Yaani kifupi, viongozi japokuwa wamepambana, tumeona mchezo umechezwa. Kwanza kwa jina naitwa Ramadhani Hamisi Madungu, tawi la Mtoni kwa Azizi Ali. Tumeona timu ilivyocheza, vijana wamepambana kiukweli kabisa. Tumeona kila mtu kaona. Lakini viongozi wanashindwa kumaliza mchezo. Mchezo kumaliza, unamaliza uwanjani ndani ya dakika 90. Unamalizaje? Jamani, waandishi wa habari, ndugu zangu, wanachama wenzangu wa Yanga Afrika, tunaona hata katika mipira ya ndondo au mipira ya mtaani, marefa watu wanakaribishwa. Tuongee ukweli. Angalia goli ambalo linasema offside. Si goli la offside. Ni goli kabisa clear, lakini limekataliwa. Refa anasema lete kati, linesman anakataa. Kwa nini akatae? Hatuna mipango. Bangala anavutwa ndani ya boksi. Si tumeona watu wote? Refa anashindwa kufunika. Yupo hapo hatua mbili. Kwa nini akatae goli? Tunataka tujiulize watu wote. Kwa nini akatae goli? Tumeona mtu ananawa ndani ya 18 katika upande wa wapinzani. Kimetokea nini? Yaani hicho ndio maana kwamba sisi wenyewe hatujipangi au viongozi wetu wanashindwa kumaliza mchezo tukiwa ndani ya nchi yetu. Hiyo sio kwa timu ya Yanga tu, hata timu yetu ya taifa. Huo ndio ukweli ulivyo. Kwa hiyo mpira wasikili watu wanacheza nje tu kila siku. Mpira uchezwi nje peke yake. Marefa tunawapokea sisi, hoteli wanazolala tunazijua sisi. Kwa hiyo tujipange. Timu si mbovu, ila huko tunapokwenda tujipange zaidi ya hapa tulivyojipanga. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa zile video ambazo tumekuwa tukiziona za Wasudani kule, tuliona St. George alichofanyiwa kule. Kwanza una habari kwamba mechi yenu ya mkondo wa pili haionyeshwi kwenye TV. Ina maana mashabiki wa Sudani wamejipanga.
Hiyo sisi tunakubali mwandishi, nimesikia, lakini nikwambie wazi tu kwamba baada ya mechi ile, kwa taarifa ambazo tunazo, mashabiki wao wamezuiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo tutacheza watu wote tukiwa hatuna mashabiki. Kama watatoka Tanzania, washabiki wachache tu wa Yanga Afrika kwa Lumpur Malaysia ambao wataingia uwanjani, wataenda kushuhudia mchezo. Lakini washabiki wa Sudani hawataruhusiwa kwa mujibu taarifa ambazo sasa hivi ninazo. Lakini viongozi wetu tujipange, na tukifanya masiara tunatoka.
Unahisi mechi ya pili mnaweza mkatoboa kuingia kwenye hatua ya makundi baada ya miaka 24 kukosa nafasi hiyo?
Yaani tatizo sina kama viongozi watakuwa na weledi wa kunisikiliza swala hili.
Au sio?
Kwa hiyo mwananchi unataka kidogo marefa wao wanapewa nini?
Haina shida kabisa.
Fedha.
Hiyo ukisema fedha, sijazungumzia fedha.
Hajasema hilo hajasema.
Nimezungumza hatuwezi kucheza michezo mpaka tukamaliza ndani ya dakika 90. Sijazungumzia kuhusu swala la fedha.
Sasa wewe ulitaka marefa wawekwe kwenye mazingira gani hasa wakija huko?
Tumalize mchezo, maana kumaliza mchezo tunaona kama zile penalty zilizotokea pale karibuni mbili.
Tunaumaliza vipi na marefa akiwa hapa?
Goli ile si offside, clear kabisa ni goli, lakini marefa ameamua kutukatalia. Kwa nini watukatalia? Wewe unashindwa kujiuliza swala hilo. Unauliza tena swala la pesa. Hivyo wewe ukipewa pesa leo utakataa? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru ndugu zangu.